Nikaanza sasa kuomba, hata kuombea watu wasiokoka wafanikiwe. Kumbe jamani, kwenye mafanikio kuna vita vya ajabu. Mtu awe ameokoka hajaokoka, vita vipo, kwa sababu adui anajua ya kwamba atakapofanikiwa huyu pengine atamwezesha aliyeokoka, au atawezesha mkutano, atawezesha kazi ya Mungu. Kwa hiyo vita ni vikubwa. Kwa hiyo watumishi wa Bwana wanapokaa na kuomba, Bwana anafanya mambo makubwa kwa waliookoka na wasiokoka pia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe mwombaji, ujue ya kwamba Mungu amekukusudia kufanya kazi ya Bwana ili watu wengi kufunguliwa na kuponya magonjwa yao na kuponya uchumi zao na kuponya mifugo yao na kuponya mashamba yao na kila kitu wanachokifanya.
Amina.
Bwana anaiponya nchi kwa ajili ya watakatifu walioko duniani.
Amina.
Watumishi wa Bwana, msiache kuomba hata kama kuna hali ngumu ya namna gani. Pigeni magoti, yupo Bwana wa vita anayeweza kutuliza zoruba, anayeweza kuinua mtu, anayeweza kupigana. Yeye ni Bwana wa vita, yupo kwa ajili ya kupigania watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanzia sasa usiwe na maombi ya binafsi kwamba naombea tu waliookoka peke yao. Huyo ambaye hujamwombea ni mwinjilisti wa kesho. Huyo ambaye hujamwombea, huyo Bwana amemkusudia afanye jambo kubwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ndio maana Mungu akianza kuvitaka vitu anamkamata yeyote, haijalishi ameokoka hajaokoka. Utasikia na mimi sasa naamua kwenda kufanya kazi ya Bwana. Sababu Bwana anasema na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweza kusema mpaka na nyoka, akasema na kobe, wakaingia kwenye safina. Anaweza kusema na kila mtu. Mtazamo anaotutazama Mungu sivyo watu wanavyotutazama. Watu wanaweza kukutazama akakubeza, lakini Mungu sivyo akutazamavyo. Bwana anakuona wewe chombo cha thamani sana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Bwana, tusiache kuomba, tweka mpaka kilindini. Kama ni mtu mzima, omba, omba tena, omba tena. Hata shambani, watumishi wa Bwana, hatuendi mara moja. Siku nyingine unaenda kupanda, siku nyingine unaenda kulima, siku nyingine unaenda kupalilia. Unaona, ndipo inaleta mavuno. Kwa maana hiyo ndio maana maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa maana kila siku ulioomba usione kwamba hakijafanyika kitu. Ulipoomba kilifanyika kitu. Omba tena kifanyike kingine. Omba tena mpaka unaenda kufikia matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusikate tamaa, watumishi wa Bwana. Tumwombe Bwana, zama mpaka kilindini. Hata kama mambo ni magumu namna gani, Bwana atatokezea njia na atafanya na atakusaidia, na hata kama yupo mgonjwa Bwana atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watumishi wa Bwana, tuweka mpaka kilindini. Maombi ya dua. Maombi ya dua ni maombi ya dhati ndani ya muda mrefu. Kama yale maombi ambayo waliomba wakina Danieli. Yaani hata maombi haya tuliomba kwenye hizi siku 21. Ni maombi ya dua. Yaani maombi ya dhati ndani ya muda mrefu yanaleta matokeo makubwa yasiyo ya kawaida. Katika ulimwengu wa mwili unaweza ukaona hakuna kilichofanyika, lakini katika ulimwengu wa roho yamefanyika mambo makubwa sana. Kwa hiyo maombi ya dua ni maombi ya kilindi, kwamba tuweka mpaka kilindini. Naona jamaa alipotweka mpaka kilindini tayari. Naweza nikatoa mfano mwingine.